Mathayo 23 mstari wa kwanza na ule wa tatu, na mwingine atafunua Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 12. Biblia inatofautisha kati ya mwenyekiti na kiti. Inatofautisha kati ya kiti na aliyekalia kiti. Simama pale, inatosha. Wakati Yesu anaanza kufundisha, Musa alikuwa amekufa zaidi ya miaka 1000. Amen. Lakini Yesu anawaambia makutano na wanafunzi ya kwamba Mafarisayo wanaowaona wameketi katika kiti cha nani? Cha nani? Kumbe kiti ni jambo la kiroho. Kipo kiti cha Musa, yupo mwenyekiti, mwenyekiti ni Musa, lakini kiti hicho wamekikalia Mafarisayo. Haleluya. Amen. Kiti ni jambo la kiroho. Wafalme wa Kwanza sura ya 2 mstari wa 12, neno la Bwana linasema ya kwamba Sulemani alikuwa mfalme wa Israeli, lakini alitawala akiketi katika kiti cha Daudi baba yake. Soma neno hilo. Wafalme wa Kwanza 2:12, neno la Bwana linasema basi, mwenye kipaza sauti, basi Sulemani,
Basi Suleimani akaketi katika kiti cha enzi cha Daudi.
hebu nenda rudia tena.
Basi Sulemani akaketi katika kiti cha enzi
Basi Sulemani akaketi katika kiti cha enzi cha Daudi baba yake.
cha Daudi baba yake.
Amen. Kumbe Sulemani alikuwa mfalme wa Israeli, alikuwa mtawala wa Israeli, lakini kiti alichokuwa amekikalia sio chake. Neno la Mungu linasema kiti alichokikalia Sulemani ni cha Daudi baba yake. Mwenyekiti ni Daudi. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Wafalme wa Kwanza 10 mstari ule wa 9. Na mimi naomba nimjibu mmoja wa wanasiasa ambaye alimwambia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli ya kwamba kwa nini unakaa Chato? Chato sio Ikulu. Sikia nikwambie, rais ni kiti, uraisi ni kiti, na sio kiti kinachoonekana kwa macho ya mwili. Uraisi ni kiti. Anapokuwepo mwenyekiti, pale ndipo kuwa kuna kiti cha enzi, pale ndipo mamlaka inapotolewa. Wakasema amejificha Chato, wakasema sijui, ni kwa sababu haulifahamu neno la Yesu Kristo. Oh, haleluya! Kumbe rais wetu anajua ya kwamba kiti alichokalia sio ikulu ya Magogoni wala sio ikulu ya Chamwino, iko katika ulimwengu wa roho. Mahali alipo ndipo kwenye kiti, ndipo rais alipo, ndipo ikulu ilipo. Maana kiti cha enzi ni nafasi aliyopewa mtu katika ulimwengu wa roho yenye mamlaka ya kuamuru. Haleluya! Wangapi tunakwenda pamoja? Kwa hivi aliita wakuu wa majeshi ya ulinzi na usalama akiwa Chato. Kila anapokwenda kuna kiti kinatoa maamuzi, na kikitoa maamuzi, haijalishi uko Kigoma ama Manyara ama Mtwara, maamuzi yale yanasimama. Haijalishi yuko Magogoni Dar es Salaam ama yuko Dodoma Chamwino. Wafalme wa Kwanza 1:19.
Penda Israeli milele.
Oh, haleluya. Kwa hivi yeye anayetawala Amerika kipo kiti cha enzi cha Amerika, anayetawala Tanzania kipo kiti cha enzi cha Tanzania. Swali ni je, hicho kiti cha enzi ni nani aliyekiweka? Kama kimewekwa na kuzimu, atakayekalia kile kiti atatoa maamuzi ya kuzimu. Oh, haleluya.
Anahitaji kafara.
Amen.